Gavana wetu Bwana Wamatangi atusalimie.
Haya, haya, Thika hoye! Thika hoye! Wana Thika hoye! Wana Thika roho ndio hiyo, wana Thika roho ndio hiyo, tuko pamoja. Asante, asante Rais. Leo mimi nimesema, leo nimesema ni siku yako. Mimi mambo yangu nilisema kwa vile mimi nakuanga hapa nitaikata, wewe useme yako leo, lakini nikushukuru na niseme hii stadium ambayo umekuja kutujengea, hii stadium si tulikuwa tumeanzisha kule kutengeneza stalls. Sasa umekuja na umesema utaifanya international, na sisi hatuna pingamizi na maendeleo. Nimesema Your Excellency iendelee na tumalize. Thika hoye! Thika hoye! Hebu tuone wanadhika, wanadhika, wanadhika. Asante Your Excellency, nitakuomba ikiwezekana atunyamaze kidogo. Nitakuomba ikiwezekana tupite pale tunyamaze kidogo. Tumeshukuru, asante, asante. Your Excellency, ikiwezekana tupite pale kidogo tu uone stalls vile tumejenga. Tumejenga stalls za kusaidia hawa watu na kazi najua hapa inaendelea. Ya mwisho, tuko na soko pale ambayo inaitwa ya Makongeni. Hiyo soko tayari nilishaanza kupanga mpango wa relocation. Najua hiyo pia itakuwa soko namba 33. Kwa hivyo hii Kiambu tumesema kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asanteni sana.
Haya,
Oh, moja tafadhali, kuja kuja, kimbia. Haya, hapa tuko na jamaa anaitwa Mboro wa Kameno. Mboro wa Kameno, tumpigie makofi, yeye ni MCA wetu. Haya, tuko na deputy speaker wetu hapa, kuja deputy speaker Kanyanga hapo juu. Huyu deputy speaker wetu naye anaitwa Bwana Njiro. Njiro, asante. Haya, huyu naye anaitwa mheshimiwa wetu wa kule Gatuanyaga, anaitwa Jack Ma. Haya, shuka pale chini. Alafu naye huyu anaitwa Joakim. Joakim naye ni mheshimiwa wetu wa kule Goriba. Haya, kuja hapa Musheke dakika moja. Haya, huyu naye anaitwa Musheke. Musheke ndiye majority leader wetu kwa ile assembly yetu ya kaunti ya Kiambu. Harambee! Niwaulize nyinyi, mmesema tuko pamoja. Wacha nimalize rais kwa kusema mambo ya maendeleo hapa hakuna mtu ako na pingamizi. Mimi kama governor sina pingamizi ya maendeleo. Nimesema lazima maendeleo yaendelee, Your Excellency. Kwa hivyo wakati unaleta hii maendeleo, sisi tunasema ni sawa. Ile kitu tu nitakwambia Excellency, usikubali mtu kukuja kukudanganya ya kwamba tu Wamatangi anapinga maendeleo. Mimi nataka hiyo maendeleo, Your Excellency, ndio hii kazi yetu, hii mali yetu iendelee. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wana Thika hoye! Kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asanteni sana.
Haya.